Na hatimaye mbunge wa zamani wa Gatanga Peter Kenneth ametangaza rasmi kugombea ugavana wa Nairobi. Akizungumza baada ya kushiriki ibada ya Jumapili katika eneo bunge la Roysambu, Kenneth aliyekuwa ameandamana na wabunge wa Jubilee sita na seneta mmoja maalum alisema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba uadilifu na uongozi bora vinapewa kipaumbele katika kaunti ya Nairobi. Wakati huo huo, mbunge wa Starehe Maina Kamanda amekariri haja ya wawaniaji wa ugavana wa Nairobi kupitia Jubilee wawe na umoja hata kama watapoteza kwenye mchujo.
Nairobi, with its diversity, requires a manager with a track record, a manager who has worked and proven that he can work. Because the only way services can be provided in this city can only be provided by a manager with a track, not just any other manager. The current guy is a manager, but no track. It's now very clear, and I've made it absolutely clear that I'm running for the position of governor in Nairobi. But the most important thing now is to ensure every unregistered person in our country registers to be a voter. It is so important that decisions are made by people who have registered as voters. And we must push this agenda, all of us, to make sure that a county like Nairobi, that has a potential of 2.5 million voters, and the registered voters are only 1.7, that the 800,000 that is out there is duly registered.